Kinachofuata na Songea United kwenye kombe la CRDB. Ukitoka hapo unaenda kukutana na mbabe wako sasa Tabora United pale Tabora.
Mimi nadhani tarehe 29 tuna mchezo mwingine KMC Complex, mchezo wa 16 bora wa kombe la NBC la CRDB eh? CRDB. Nadhani sisi kama wanachama Yanga tumejipanga katika michezo yote miwili, kwa sababu katika mchezo ambayo hauwezi kujiuliza ni mchezo wa FA, lazima uende fulu ili upate matokeo usonge mbele. Na unataka kujua sisi tuko serious na mashindano huu msimu wa nne, maana yake hatujafungwa. Kama tuchukua ubingwa mara tatu, maana yake nini? Hatujafungwa. Kwa hiyo tunachukulia ule mchezo kama fainali katika mchezo ambao tunakwenda kuucheza, kwa sababu mchezo ambao unamaliza mmoja, huo ni mchezo, ni fainali. Ukifungwa haumo, kama hujashinda ni penalti, penalti hazina mwenyewe. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunajiandaa 100% kuhakikisha ule mchezo tarehe 29 tunakwenda katika hatua inayofuata ili tutimize malengo yetu ambayo sisi kama Yanga tumejiwekea ndani ya misimu minne, tuchukue makombe yote NBC, CRDB yote yako Jangwani. Sasa tuhakikishe yale makombe yote yabaki pale ndani ya msimu wa 24 25 kwa malengo ya klabu, kwa malengo ya viongozi, inawezekana, kwa sababu hatuoni timu ambayo iko mbele yetu inaweza kutuzuia tusibebe yale makombe. Waliokuwepo wa kawaida sana na tunawatamani sana, hawatatusumbua katika hatua hiyo. Na imani makombe yale mawili tutahakikisha tunapambania ili mradi abaki klabuni kwetu, sherehe za ubingwa ziendelee. Katika mchezo unaosema wa tarehe 2 mwezi wa 4, Tabora United dhidi ya Yanga. Sisi wale sio babe wetu kwanza, ila kwenye mpira mistake nasema hivi, Unavyozungumzia mbabe wako Bwana Mula kama Makolo na sisi hivi tunavyowapiga kila kikutana nao tunawapiga, ule ndio ubabe.
Wamewafunga lakini raundi ya kwanza.
Lakini kama imetokea bahati mbaya Tabora wametufunga, huo ndio mpira. Lakini zungumzia babe, sisi Tabora tushawafunga sana, wao wametufunga mara moja. Kwa hiyo sisi tunakwenda kuwafunga kisha kwamba sisi ilikuwa bahati mbaya. Tunajipanga kuhakikisha mechi ya Tabora tunashinda ili ionekane ile ilikuwa bahati mbaya, lazima tuwafunge.
Wakija wakiwafunga sasa
Hawezi kutufunga, hakuna timu ndogo inaweza kuifunga Yanga Hawatufungi mara mbili, hakuna timu ndogo kutufunga sisi mara mbili.
Wapo kwao na walifunga ukiwa kwako.
Yaani inakuwa bahati mbaya tu. Timu ndogo haiwezi kuifunga timu kubwa mara mbili. Mimi naweza kuambia ndio iko. Yaani sisi wale tukuta siku kwenye hali mbaya, mabeki wetu wabovu, wachezaji wetu wanaumwa, wakatufunga. Kabla kumbuka ile mechi tulimtegea mchezaji wetu ambaye tulikuwa tumesikia siku acheze beki Andambwile. Dakika kadhaa tukaumia.
Jana kauzima.
Kauzima. Kwani Andambwile ndio maana tunapokuambia mimi hapo kwamba utofauti wa Simba na Yanga ndio uko hapo. Andambwile kwa Makolo yule anacheza
Namba ngapi? Namba ya nani?
Hivyo akili yako Kagoma na Andambwile ni mwenye uwezo.
Ah, mashallah.
Afu huyu unazo. Yaani wewe Andambwile utampesha Kagoma? Kagoma yule amezima yule mpaka nje ya nchi amekwenda kucheza mpira. Malawi yule kaenda kucheza mpira. Yule Mbeya City kwa yaani alikuwa huambii kitu ila Andambwile.
Andambwile.
Lakini timu aliyokuja yakuta misheni na Lidi Aucho. Hivyo wewe unajua cha Kagoma kuomba jamani huku mimi basi naenda kuona kijua. Yule aliambiwa hapo unapokwenda kuna Lidi Aucho.
Nani?
Usiende hapo kuna Lidi Aucho, nenda kule ambako timu namba ugombei. Kule namba ukifika unapewa jezi unacheza. Usende sehemu ambayo unakwenda kugombea jezi. Nenda kule utacheza tu. Hivyo Andambwile kile yako kwa Makolo acheze.
Ah, mtu wa ngoma.
Wewe una Andambwile, una Muzamiru Yasini, una Kagoma. Kwenye sababu yako unamweka nani?
Kuna kiungo punda hapo umemtaja.
Kiungo punda nani?
Muzamiru Yasini.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Yuko.
Ashapotea huyo. Yaani wewe ashapotea. Wewe ukiona tunafika mechi tano, mechi sita unakwenda hata kukaa kwenye sabu, wewe ndio ushapotea. Yaani wewe umepotea. Mchezaji ukiwa mkongwe nafikia hatua mechi mpaka tano. Hata kwenye sabu pale uonekani tayari.
Kwa hiyo nataka kusema Muzamiru Yasini msimu ujao Baba Jeni bye bye.
Labda kwa mapenzi muasisi. Lakini sio kucheza. Labda kwa mapenzi. Na kaida wale bwana wakwambia usiende sehemu tukustafishe.
Kama ilivyo kwa Mkude na Yanga.
Sisi Mkude tumemchukua Mkude kuja Yanga, tulijua sisi yule Yanga mwenzetu. Alafu kipindi kile Mkude acheza Yanga, Yanga acheza Simba. Kipindi kile sisi kidogo mafuta alikuwa atuchenga chenga. Kila kitu kimtaka la mwamba kwa anampa mzigo, nikamwambia basi wewe chukua hela. Chukua hela lakini hapa lazima uje. Unajua kuna mchezaji, kuna klabu lazima apitie. Kama unavyoona Ulaya, mchezaji akili yake yote lazima apitie Madrid. Yaani acheze Manchester, acheze wapi, acheze wapi, lakini Madrid lazima afanyeje? Apitie. Kwa sababu ndio timu ambayo inakupa CV kubwa. Umeelewa eh? Kwa yule mkuja kwambia huko umemaliza uwezo wako tunajua kwa sasa hivi huwezi kupambana sana kutupambana nini, lakini njoo nyumbani hapa.
Njoo upate matokeo hapo. Sio mna Shua Boy. Kwani Shua Boy mpira ngozi amecheza Azamu. Lakini tukaambia mwenetu kule ulikuwa kazini. Baba yako alivaa t-shirt ya Yanga hapa, jezi ya Yanga alipenda naye njoo. Sasa hivi ana mataji mangapi? Matatu yote kayashika. Mkude ameshika mataji mangapi Yanga? Kashashika yote. Na maana njoo klabu ya nyumbani ambayo unaipenda kwenye moyo. Kule kwa unafanya kazi, hapa njoo nyumbani. Kwa hiyo Mkude mimi na anaweza kuwepo kwa mapenzi ya viongozi, yeye kaa nyumbani, cheza na vijana. Ndio Mzamiru itakuwa hivyo hivyo.
Kwa hiyo unataka useme Mzamiru akichomoka kule atarudi nyumbani?
Ah, yule sio mwenzetu yule.
Eh?
Yule sio mwenzetu. Yule sio mwenzetu. Sio zetu tunajua, yule sio mwenzetu. Yule sio mwenzetu. Yule alikuwa mwenzetu. Hapo ni mapema tu. Sisi tutaleta wote wenzetu nyumbani. Wote tutamwambia jioni nyumbani.
Si ndio mnakosana wazee sasa?
Sasa kuna kijiji sio kwa na wazee.